Ikumbukwe kuwa hivi karibuni kulitokea mzozo kwa wahudumu wa afya katika zahanati moja huko Ishihimurwa kwenye halmashauri ya Uyui mkoani Tabora. Sasa hapa kuna taarifa kutoka kwa Wizara ya Afya, Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa. Inasema kwamba taarifa kwa umma kuhusu tukio la video fupi iliyosambaa kwenye mitandao ya kijamii na vyombo vya habari tarehe 6 Januari 2023. Mtakumbuka kuwa tarehe 6 Januari 2023 video fupi ilisambaa kwenye vyombo vya habari na mitandao ya kijamii ukiwemo mtandao wa WhatsApp ikiwahusisha watumishi wawili, Bi Rose Shirima, muuguzi mkunga, na Bwana Getogo James Chuchu, mteknolojia wa maabara, wafanyakazi wa zahanati ya Ishihimurwa iliyoko halmashauri ya Uyui mkoani Tabora, ambao walikuwa wakijibizana kuhusu matumizi ya vifaa vya kupimia malaria vilivyoisha muda wake wa matumizi. Kutokana na tukio hilo, uchunguzi ulifanywa kwa kushirikiana na Wizara ya Afya, Ofisi ya Rais TAMISEMI na Halmashauri ya Wilaya ya Uyui na kubaini yafuatayo. Kipengele A, kuna mahusiano yasiyoridhisha baina ya baadhi ya watumishi mahala pa kazi. Kipengele B, matumizi ya lugha isiyo na staha mahala pa kazi. Kipengele C, usimamizi wa kituo usioridhisha. Kipengele D, watumishi wanne wa zahanati wa Ishihimurwa wamekutwa na tuhuma za kujibu. Kipengele hii, hakuna mteja yaani mgonjwa aliyepimwa malaria kwa kutumia vitendanishi vilivyoisha muda wake wa matumizi licha ya uwepo wa vitendanishi vilivyoisha muda wake wa matumizi tangu mwezi Agosti 2022. Kipengele F, ilibainika kuwa kituo hicho kina vitendanishi ambavyo vitaisha muda wake ifikapo mwezi Aprili na Disemba 2023. Hivyo Wizara ya Afya, Ofisi ya Rais, TAMISEMI na Halmashauri ya Wilaya ya Uyui zimechukua hatua zifuatazo baada ya kubaini mapungufu yaliyoainishwa hapo juu. Kipengele A, mkurugenzi wa halmashauri ya Uyui amewasimamisha kazi Bi Rose Shirima aliyekutwa na tuhuma ya matumizi ya lugha isiyokuwa na staha mahala pa kazi na Bwana James Getogo aliyekutwa na tuhuma ya matumizi mabaya ya mitandao ya kijamii na kuleta taharuki katika jamii. Hii ni kwa kuzingatia sheria ya utumishi wa umma ya mwaka 2002 na kanuni zake za mwaka 2022. Kipengele B, sambamba na hilo, Bi Rose Shirima na Bwana Getogo James Chuchu wamefikishwa kwenye mabaraza yao ya kitaaluma kujibu tuhuma walizokutwa nazo.
Dodoma TV ipo kwa ajili yako.